Mgombea wa nafasi ya uwakilishi Jimbo la Pangawe kupitia chama cha ACT Wazalendo, Ndugu Omar Said Shaabani ameahidi kuendeleza juhudi za maendeleo na kushughulikia changamoto zinazolikabili jimbo hilo iwapo atachaguliwa katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Akizungumza mbele ya wanachama wa chama hicho katika ufunguzi wa kampeni za Jimbo la Pangawe, Ndugu Omar amesema kipaumbele chake kitakuwa ni kuboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya na upatikanaji wa maji safi na salama. Aidha, ameweka mkazo katika kukuza fursa za ajira kwa vijana pamoja na kuanzisha mfuko maalum wa elimu wa jimbo utakaosaidia wanafunzi wa jimbo hilo ambao wanatoka katika familia zenye kipato cha chini.
Tunakwenda kuwaongoza Wanapangawe kwenye maendeleo yanayogusa watu, maendeleo yanayowagusa watu, sio maendeleo yanayowagusa viongozi na familia zao na matumbo yao. Tuna mipango mahususi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata ajira na wanatengenezewa fursa za ajira. Tuna mipango mahususi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata elimu iliyo bora na kupata fursa za elimu zilizo bora. Tuna mipango mahususi kuhakikisha Wanapangawe wanaishi kwa mshikamano na wanaunganika bila ya kujali itikadi zao. Tuna mipango mahususi ya kuwaletea Wanapangawe maendeleo ya kweli. Tumezieleza kwenye mipango yetu wakati tunakutana na tutaieleza kwenye mikutano tunayokutana nayo baadaye. Naenda kuanzisha mfuko maalumu wa elimu wa jimbo, na huu utakuwa tofauti na mfuko wa maendeleo ya jimbo. Mfuko huu kazi yake itakuwa ni kusaidia Wanapangawe, wanafunzi wa Pangawe wanaotoka kwenye familia zenye kipato cha chini. Tunaenda kukomesha tabia ya kuwachangisha wazazi gharama za makambi ya wanafunzi kusoma. Tunaenda kuhakikisha kwamba vijana wanaoishi katika jimbo la Pangawe waliomaliza kidato cha sita wanafunguliwa fursa za kupata scholarship kwenye vyuo vya ndani na vya nje ya nchi, na tutafanya hivyo bila ya kuwabagua kwa itikadi zao au kwa nasaba zao.
Akimnadi mgombea huyo, mwanasiasa mkongwe wa chama hicho Babu Juma Duni amewataka Wanapangawe kumpa nafasi ya kuliongoza jimbo hilo ili akawawakilishe vyema pamoja na kuwapa huduma zilizo bora.
Nimelazimika niseme kwa sababu namjua zaidi. Huyu Kichama ndio mwanasheria wetu, na kwa kiasi mwezi mmoja sasa vimondo anavyovitoa huko mahakamani ajua Mungu. Ni mtu mwenye uwezo, mwenye taaluma yake, na hivi sasa kwenye serikali hii inayomaliza alikuwa waziri wa biashara. Anaomba kura zenu ili apate nafasi kuingia tena Baraza la Wawakilishi. Alikuwa peke yake kule Baraza la Wawakilishi, lakini wanasheria wote wa CCM walikuwa wanalia. Kwa hivyo nategemea mtampa kura zenu zote ili akatuwakilishe.
Kwa upande wa wananchi walioshiriki mkutano huo, wameeleza matumaini yao kwamba sera zinazotolewa na kiongozi huyo zitatekelezwa kwa vitendo na kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao na jimbo kwa ujumla. Mimi ni Lubna Castro na hii ni Coconut.